Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS Billion, tumezipokea taarifa za msiba, taarifa za kifo, taarifa za kuondokewa na aliyekuwa mmiliki wa makampuni ya ASAS Group, ambapo alikuwa yeye ni CEO, lakini pia alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa pale kuwasaidia vijana wengine kutimiza ndoto zao. Na miongoni mwa vipato vya vijana waliokuwa wanatimiziwa ndoto pia na Faraji Asas, alikuwepo Steve Nyerere, alikuwepo Alikiba, alikuwepo Millard Ayo, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Mwijaku, walikuwepo pia mastaa mbalimbali ambao nao walikuwa wako pale kuweza kuona yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Na mimi nikiwa ni sehemu ya watu ambao nimekutana na hii, nimelazimika kuhakikisha kwamba hii story inakuwa ni story ambayo pia mwana HAS Billion unaipokea. Nikiwa na mrembo wangu Miss Billion, ni miongoni mwa watu pia ambao wameweza kuipokea hii habari na kuweza kushare na mimi. By the way, SB, hii taarifa umeipokea saa ngapi?
Majira ilikuwa ni majira ya kama lisali moja hivi lililopita
Majira ya asubuhi mapema sana.
ya asubuhi. Yes.
Na ni taarifa ambayo mwana HAS Billion tumeipata kutoka kwa mdau ambaye yupo karibu na ASAS, lakini pia ni mfuatiliaji wa HBTV ambaye ameweza kushare na sisi taarifa hii ya kwamba jamani, aliyekuwa bosi mmiliki wa makampuni ya ASAS ametangulia mbele za haki. Na mara baada ya kuweza kushare na sisi hili, tukasema tunabudi pia kuweza kulisogeza kwa mwana HAS Billion na yeye pia aweze kutambua kile ambacho kinaendelea, kwamba aliyekuwa mmiliki CEO mwanzilishi wa makampuni ya ASAS ametangulia mbele za haki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. I say kiukweli inasikitisha sana, and mimi niko like, ujue nimekuwa shocked, yani nimekuwa yani sielewi, yani sijui hata nguvu zenyewe zimeniisha kiukweli.
Ya, ni taarifa ambayo kiukweli kabisa nadhani sio nzuri by the way, lakini pia ni taarifa nzuri kwa upande mwingine, kwa sababu unaambiwa kinapojitokeza kitendo chochote kile, especially msiba, Mwenyezi Mungu huwa na makusudi yake.
Inasikitisha.
You never know.
Umauti ni mawaidha, unaambiwa.
Ni mawaidha, eh? Yeah,
Kwamba tunakumbushwa bwana, tunaelekea sehemu fulani, tunapita duniani.
tunapita duniani. Yeah, na kwa upande wa hili ambalo limejitokeza, nadhani kwa familia ya Faraji haiwezi kufurahia kuondokewa kwa mzee wao, baba yao, lakini pia dogo kwa wale ambao walikuwa wamemzidi umri, halafu ni washikaji wake pia.
Ni huzuni kubwa sana,
Kwa hiyo hawezi pia wakawa wanafurahishwa na hili. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wameajiriwa na yeye, wana ukaribu mkubwa zaidi na yeye. Unajua alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anashare mambo mengi sana na vijana. So na uhakika pia na wao pia wanaweza kawa wameumizwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Faraji, sijawahi kuwa na nafasi ya kukaa naye na kupiga naye story kama mshikaji, lakini nina uhakika kwa wale ambao walishawahi kupata nafasi ya kuweza kukaa naye na kupiga naye story, alikuwa anaonekana kuwa ni mtu poa, kwa sababu hata kama unawadhamini watu na unawapa pesa, ni ngumu sana watu kujitoa kwa kiasi ambacho nimekiona wanajitoa wasanii.
lakini atakuwa ni mtu poa. Kitendo cha kuchukua muda wake na kuamua kutumia muda wake huo kutukumbusha sisi na kutuasa yaliyo mema kupitia page yake ya Instagram kila inayoitwa leo au kila baada ya muda fulani, ni wito pia Billy.
Jamani, kwa wale ambao hawafahamu kabisa ni kwamba akaunti ya Instagram ya Faraji Asas sio akaunti kama akaunti za kawaida. Ni akaunti ambayo imejaa mapicha picha tu ya inspiration. Yaani ni akaunti ambayo ilikuwa inafanya inspiration kwa watu masaa yote. Nadhani kwenye posti 100, posti ambazo hazihusiki na inspiration haziwezi kuzidi 10.
Yeah, ni hivyo yani.
Ni posti ambazo zilikuwa zinafanya tu inspiration. Nadhani pia kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuona hili, watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kukutana nalo. Lakini pia mwana HAS Billion, hata mimi naweza nikakusomea posti 5 tu ambazo Faraji aliwahi kuziweka na zile ambazo ni recent. Nikianza hii ambayo ni ya tarehe 23 ya mwezi wa 7, aliandika hivi: kudanganya ni uamuzi na sio ukosefu wa busara.
Okay.
Kudanganya ni uamuzi na sio ukosefu wa busara. Ni ngumu kuielewa, Lakini alifafanua na kuandika hivi: maovu yote yamefungwa katika chumba kimoja kwa kufuli, na uongo ndio ufunguo wake. Ya Allah, tunakuomba katika Ijumaa hii ya leo iliyoambatana na Idi hii ya kuchinja, tukubalie amari zetu na uirejeshe Idi hii kwetu kila mwaka ikifata na heri. Nadhani alisema ikifatana na heri na baraka na furaha na amani na utulivu, na tuisherehekee tukiwa na afya na siha njema. Hii ni tarehe 23 Miss B nimekwambia ya mwezi wa 7 alikuwa ameweza kuweka hii posti.
Ndio.
Lakini pia baadaye tarehe 28, mara baada ya siku 5 kupita, alikuja pia na posti nyingine. Aliandika hivi: mtendee mwanamke mema kama vile tunavyotaka mabinti zetu, dada zetu pamoja na mama zetu watendewe mema. Akaandika hapa chini, wao yani wanawake ni nguo zetu na nyinyi wanaume ni nguo zao. Nadhani alitoa kifungu ambacho kinapatikana kwenye vitabu vitakatifu, nazungumzia Quran, akawa ameisogeza hapa ili tuweze kuona. So ni baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kuandikwa hapo. Lakini pia Mwana HAS-BILLION, ukiachana hiyo, mnamo tarehe 30 pia alikuja kuandika ujumbe komesha. Yaani huu ulikuwa ni mrefu hatari. Alisema hivi: baba mwenye elimu ya dini huongoza familia yake vizuri. Mama mwenye elimu ya dini huongoza watoto wake kwa unyenyekevu. Watoto wenye elimu ya dini huombea wazazi dua njema. Lakini pia Faraji akaja kuandika ujumbe huu hapa: Ee Mwenyezi Mungu, kuwa na huruma juu yetu kupitia kuendelea kuishi kwa watoto wetu. Uwaongoze kwenye haki kwa ajili yetu na kuturuhusu sisi kwa faidi wao. Mola wetu, afanye maisha yao kuwa marefu kwa ajili yetu. Ongeza vipindi vyao, utukuzie watoto wetu kabisa kwa ajili yetu. Mpe nguvu yule dhaifu kwa ajili yetu. Rekebisha miili yao kwa ajili yetu. Kujitolea kwao katika dini na tabia zao za kimaadili, wafanye vizuri katika mioyo yao, viungo vyao na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu kitaturuhusu na kitatuhusu sisi katika mambo yao. Mimina kwa ajili yetu na juu yao riziki zao pia. Wafanye kuwa wacha Mungu, wenye hofu, wenye utambuzi, wasikivu, watiifu kwako, wenye upendo na wenye mwelekeo mwema kwa marafiki zao na wapinzani wao pia wape ushupavu, wenye chuki na maadui zao wote. Amin. Ewe Allah, imarisha mikono yetu kupitia wao, unyooshe migongo yetu iliyolemewa, tuzidishie idadi yetu, pendezesha mahudhurio yetu, dumisha utajo yetu. Lakini pia anasema tutoshereze tunapokuwa hatupo nyumbani. Tusaidie katika kipindi na mahitaji yetu, na wafanye wenye mapenzi kwetu, upendo walio karibu, wafanye kuwa na waadilifu, wafanye kuwa watiifu, wasiwe wakaidi kamwe, wasio na heshima, wapinzani ama wakosoaji. Tusaidie katika kuwalea kwao, kuwaelimisha kwao na upendo wetu kwao. Tupatie miongoni mwao kutoka kwao watoto wanaume au wanawake. Lifanye hilo liwe wema kwa ajili yetu, na wafanye wawe msaada kwa ajili yetu katika kile kinachokuomba kutoka kwao. Tupatie sisi pamoja na kizazi chetu kinga kutoka kwa shetani aliyelaaniwa, kwani yeye ametuumba, kwani wewe umetuumba sisi, umetuamuru sisi na umetutakaza sisi, na umetufanya sisi kutamani malipo ya kile ulichoamrisha na kuhofia adhabu yake. Mwana HAS-BILLION aliendelea kumimina ujumbe huu na kusema, umetuwekea adui anayepanga dhidi yetu, ukampa mamlaka juu yetu kwa namna ambayo kwamba hukutupa sisi mamlaka juu yake, ukamruhusu yeye kukaa katika vifua vyetu, na pia akasema kwamba ukamfanye Atembee katika mishipa yetu. Miss Billion, hebu nahitaji kusikia neno moja kutoka kwenye hii jumbe. Ameandika ujumbe mrefu, lakini kabla ya kusikia kutoka kwako nihitimishe huu ujumbe. Ameandika hivi: yeye hajali kitu ingawaje sisi tunajali, yeye hasahau ingawaje sisi tunasahau, anatufanya sisi tujihisi kuwa salama kutokana na adhabu yako, na anatujaza hofu kwa wengine wasiokuwa yeye. Akamaliza na kusema Jumaa Mbarak. Kwako hizi message, maybe niishie hapo. Message ni nyingi, ni ndefu, lakini zote zinagusa wewe baada ya kusikia hiki ambacho nilikuwa nakisoma, lakini pia ulikuwa unasoma na wewe pia nilikuwa naona hapo imekupa picha gani?
Au kama nilivyokwambia Bili, ni mtu ambaye alitumia muda wake, alitumia wakati wake kuweza basi kutukumbusha, yani kutumia muda kutukumbusha na kutuasa tu ambayo mazuri na kumbukumbu nzuri, unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli ukivitafakari vinaweza vikabadilisha ubongo wako kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Mwana HAS_BILLION, endelea kuwa karibu na HAS_BILLION. Sisi tutakujuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea pia kujitokeza, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,